Watazamaji, karibuni sana katika somo hili. Nataka kwa ufupi tu tuweze kuangalia wahusika na uhusika wao katika hiki kitabu cha Nguu za Jadi. Yaani ni njia tu ya kuweza kuwajua. Kumbuka tulisema ukijua wahusika utakuwa katika nafasi nzuri ya kujitetea katika mtihani. Tutaanza kwa wahusika wakuu. Tutaanza kwa muhusika Mangwasha. Huyu alikuwa ni mke wa Mrima. Mrima na mkewe Mangwasha walikuwa na watoto wawili, ambaye mmoja anaitwa Sayore, mwingine anaitwa Kajewa. Huo ndio uhusika wa Mangwasha, Mrima, Sayore na Kajewa. Mhusika wa pili ni Mrima. Kama tulivyosema, huyu ni mumewe Mangwasha. Mrima ni mumewe Mangwasha. Hawa wawili tumesema wako na watoto Kajewa na Sayore. Twende kwa muhusika mwingine, Mtemi Lesulia ama Lesulia. Lesulia alikuwa ni kiongozi wa eneo ambalo linaitwa Matuo. Huyu muhusika Lesulia ni muhusika mkuu na ana mpinzani wake mkubwa ambaye anaitwa Lonare. Huyu Lesulia ametoka katika jamii ya Wakule. Huyu Lesulia alikuwa ni mumewe Nanzia. Na pia alikuwa ni babake Ngoswe. Pia alikuwa ni rafiki ya Sagilu na Chifu Mshabaha. Hao wote walikuwa ni marafiki wake Sagilu. Hao ndio washauri wakuu wakiwa na Chifu Mshabaha. Tuangalie muhusika mwingine ambaye anaitwa Sagilu. Sagilu alikuwa ni rafiki yake Lesulia. Sagilu ni rafiki yake Lesulia. Lesulia tumesema ni mtemi. Alafu yule Sagilu alikuwa ni mshauri wa mtemi. Pia huyu Sagilu alikuwa na watoto wawili ambaye ni Mashauri na Ngoswe. Hawa watoto wawili alikuwa amewapeleka kwa nani? Alikuwa amewapeleka kwa Mtemi Lesulia awalee. Kumbuka hawa watoto kama Ngoswe na Mashauri hawakuwa wake nani? Lesulia walikuwa wake nani? Sagilu. Lakini wameenda kule kwa Lesulia, yeye ndiye anawalea na kuwasomesha. Pia kuna huyu muhusika mwingine ambaye anaitwa Sihaba. Huyu Sihaba alikuwa ni kimanda wa Sagilu. Huyu Sagilu tumesema alikuwa na watoto, na unaona watoto wake hawalei, anawapeleka kwa nani? Kwa Lesulia wakae huko. Yeye kazi yake ni kuzorora, kutafuta wasichana. Kwa hivyo Sihaba alikuwa ni kimanda wake Sagilu. Na huyu Sihaba alikuwa na hoteli ambayo ilikuwa inaitwa Red Beard Lodgings. Yeye ndiye alikuwa mwenye ile hoteli. Wacha tuende tuangalie mhusika mwingine, Chifu Mshabaha. Huyu alikuwa ni kikaragosi wa Lesulia. Huyu Chifu Mshabaha wakiwa na Sagilu ni marafiki sana na Lesulia, na Sagilu, Chifu Mshabaha na Lesulia. Hao wote ni marafiki, wanafanya mambo kwa pamoja. Pia huyu Mbwashu ni tajiri pia, wanajuana na hao watatu. Hao wote wako na tabia zinafanana. Sagilu, Lesulia, Chifu Mshabaha na Mbwashu. Hawa ni watu wenye tabia zinafanana. Wakiwa pia na huyu nani? Huyu Kimada. Huyu Kimada anaitwa nani? Sihaba. Hawa ni watu wana tabia zinafanana, karakta zao ama sifa zao zinafanana kwa karibu sana, kwa sababu wanajiweka pamoja ili kunyanyasa wananchi wa pale. Kuna mtu anaitwa Mbugulu. Mbugulu alikuwa ni rafiki ya nani? Ya Mangwasha.
Alafu alikuwa ni mfanyikazi katika shirika la kibinafsi, akiwa kama nani? Mhazini. Alafu alikuwa mumewe alikuwa ameaga na pia huyu hakuwa na watoto. Kuna mhusika mwingine ambaye anaitwa Lonare. Hawa sasa ni wale wazuri. Lonare alikuwa ni mpinzani wake Lesulia, na utapata kwamba ni kiongozi wa Waketwa. Alikuwa ni mwenye chama ama alikuwa ni wa chama cha ushirika. Alikuwa ni mpinzani mkuu wa Lesulia. Hawa ndio alikuwa anawania uongozi wa pale. Alafu utapata ni babake Lombo. Kuna Mbwashu. Mbwashu nimekutajia pale. Nikakwambia ni rafiki yake Lesulia, nikakwambia ni rafiki yake Chifu Mshabaha na Sagilu. Tukasema hawa ni watu ambao wanafanana kitabia. Na tukasema kwamba Mbwashu ni mfanyibiashara maarufu mjini Taria. Alafu alikuwa ni rafiki ya nani? Ya Lesulia. Mhusika mwingine ambaye tumepata pale ni Cheia. Cheia ni msichana na alikuwa ni yatima. Aliweza kulelewa na Wasamaria wema. Alikuwa ni mchumba wake Mashauri. Mashauri alikuwa ni mtoto wa nani? Alikuwa ni mtoto wa Lesulia. Na utapata kwamba anafanya usuhuba na Sagilu. Anafanya usuhuba na Sagilu. Na utapata kwamba Sagilu ndiye baba yake Mashauri na Ngoswe. Sasa utapata kwamba anatumiwa na Lesulia kwenda kufanya nini? Kumuua Lonare. Unaona vile hao wahusika wanashikanishwa na mwandishi ama uhusika wao tunauona pale. Tunapata mhusika mwingine anaitwa Mashauri. Mashauri alikuwa ni mtoto wake Sagilu, lakini alikuwa amelelewa na nani? Alikuwa amelelewa naye Lesulia. Alikuwa amelelewa na Lesulia, yule mtemi wa pale. Alafu ni msanifu wa majengo pale mjini. Alafu alisoma na Lombo, mtoto wake nani? Mtoto wake Lonare, katika ile shule ya Bacon Academy. Na utapata kwamba amesomea Urusi ama kule Urusi ndiko ame. Tutapata mhusika mwingine ambaye ni Ngoswe. Ngoswe alikuwa ni mtoto wa Sagilu. Ngoswe akiwa na Mashauri ni watoto wake nani? Sagilu. Lakini wamelelewa na nani? Na Lesulia yule mtemi wa pale. Na utapata kwamba alirithi papachi kutoka kwa babu yake Legina. Na utapata kwamba alitunukiwa mamlaka ya kukusanya kodi za manjumba mengi aliyomiliki mtemi. Yeye pia ni mlanguzi mkubwa. Tuangalie huyu mhusika mwingine ambaye ni Mbaji. Mbaji alikuwa ni meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare na anachibuka kutoka kabila la Wakule. Kuna Mafamba. Mafamba alikuwa ni mwanasheria aliyewakilisha serikali. Mafamba. Kulikuwa na mwingine pia alikuwa anaitwa Mwamba. Alafu anahusika na kutoweka kwa majalanda na nyaraka za ufisadi. Pia anatimuliwa baada ya kupoteza kesi ya Matango. Sifa zake unaziona pale. Alafu kuna muhusika mwingine ambaye tumewataja kwa kiasi kikubwa, ambaye tumesema ni Mwamba. Walikuwa na wanafanya kesi katika mahakama katika kusaidia Waketwa, wale ambaye tumesema ni Mwamba, wakiwa na huyo tumesema anaitwa nani? Mafamba, ambaye alikuwa anawakilisha serikali. Kwa hivyo hao ndio baadhi ya wahusika wakuu katika kile kitabu. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kuwaelewa. Kama kuna muhusika ambaye uelewi vizuri, tuandikie kwa comments.
Tuandikie kwa comment na sisi tutakusaidia kuelewa hiki kitabu ili ukaweze kupata alama zote. Kama tulivyosema, alama za hiki kitabu Nguu za Jadi ama hivi vitabu teule ni alama za bure. Karatasi ya kuweza kupita kwa haraka sana ni ile karatasi ya tatu, hasa hivi vitabu, kwa maana majibu utayapata yako pale pale. Ukisoma vizuri, usisome juu juu alafu useme utapita. Ni vizuri usome kwa undani. Alafu uweze kuelewa wahusika, uelewe sifa zao, uelewe maudhui, uelewe mbinu za lugha zilizotumika, umuhimu wa wahusika, na uelewe matukio kutoka matukio ya sura ya kwanza hadi sura ya sita. Hiki kitabu sio kikubwa ukilinganisha na kile ambacho kimeondoka, kile ambacho kilikuwa kinaitwa Chozi la Heri. Hiki ni kitabu ambacho ni rahisi sana, wahusika ni wachache, hata sura ni chache, na hiki kitabu sio kirefu. Kwa hivyo unaweza ukaelewa kwa urahisi sana na ukapata alama zote. Tumekushukuru sana kwa kuweza kutazama video hii. Kama hauja subscribe, tafadhali chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunawaomba jambo moja peke yake, bonyeza like kwa video hii na itapendekezwa kwa wasomaji wengine. Pia tutarudia kwamba katika chaneli hii tumeweka vitabu vyote. Tumeweka Bembea ya Maisha, tumeweka Nguu za Jadi, tumeweka Mapambazuko ya Machweo. Hizo video zote tumekuwekea hapa maswali na majibu na maelezo. Pia tumekuwekea karatasi zenyewe za mitihani na maswali na majibu. Tumekuwekea pia sarufi, tumekuwekea pia shairi, tumekuwekea insha tofauti tofauti na jinsi ambavyo zinaandikwa katika chaneli hii. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka sana, rejelea katika chaneli hii na tutashukuru sana, ama wewe utaweza kunufaika sana. Tuandikia comment hapo chini, alafu utuambie kuhusiana labda video zetu, somo hili na mambo mengineyo. Tunakushukuru kwa kutazama hadi wakati huu. Kuwa na wakati mwema. Inshallah.